Asifiwe sana. Mungu akawa anaongea na Yoshua, Yoshua akawa anaongea na watu wa Mungu, akawaambia hivi. Yoshua akamwambia Mika, wala msifadhaike, iweni hodari na wenye mioyo ya ushujaa, kwa kuwa hivyo Bwana atawafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa Bwana ataenda kuwafanyia hivyo maadui zenu wanaotaka kupigana na nyinyi. Yehova Yesu asifiwe sana. Msifadhaike, msifedheheke, msije mkafedheheshwa. Usifedheheke, usije ukafedheheshwa. Mara tu baada ya kuokoka, Mungu anakuambia mara 360, anakuambia usiogope. Mungu alijua ya kwamba utapitia mateso unayopitia. Mungu alijua ya kwamba utapitia mahangaiko unayopitia. Mungu alijua ya kwamba utapitia kwa kuugua, utapitia shida. Mungu alijua ya kwamba utaambiwa una kansa. Mungu alijua ya kwamba utaambiwa una TB. Mungu alijua ya kwamba utafilisiwa kampuni yako. Mungu alijua ya kwamba utatupiwa pepo la kupooza. Mungu alijua ya kwamba utatafutwa katika kazi yako. Na ndio maana anapo kabla hujaokoka tayari anakuambia usiogope, usifedheheke, usije ukafedheheshwa. Sema haleluya, haleluya. Sikiliza Mtanzania mwenzangu, sikiliza ewe mwanadamu unayenisikia wakati huu, ukifedheheka watakufedhehesha. Ukiwa jasiri wataona ujasiri wako, hawatagusa maisha yako. Ukifedheheka watakufedhehesha. Ukiwa jasiri kama simba, wataona ujasiri wako, hawataweza kukugusa. Natamani mchana wa leo uelewe maana ya kukaa bila kufedheheshwa. Lazima ujipange, lazima ukae mkao wa kutoruhusu mwanaume, wa kutoruhusu mwanamke, wa kutoruhusu ugonjwa, wa kutoruhusu taarifa mbaya ikufedheheshe. Kataa kufedheheshwa. Sikia, kabla hujakataa kufedheheka, lazima, kabla hujakataa kufedheheshwa, lazima uwe umekataa kufedheheka. Naomba nirudie. Kabla hujakataa kufedheheshwa, lazima uwe umekataa kufedheheka. Kiswahili kinaeleweka. Taarifa zinaua watu. Maneno mazito yanasababisha pressure. Kampuni ikifilisiwa lazima mtu apate pressure. Natangaza ya kwamba Bwana ameniambia niwaambie Watanzania, kataa kufedheheshwa ili usifedheheke. Ukiruhusu, ukifungua mlango wa hofu, ukifungua mlango wa woga, wewe utafedheheshwa, na ukifedheheshwa hakuna wa kukutoa hapo chini. Inuka, hebu piga kelele, sema Bwana, sitafedheheka. Haijalishi wamesema nini, haijalishi wamefanya nini, sitafedheheka. Haijalishi nani ananitabiria mabaya, hata kama ni mtume, hata kama ni nabii, hata kama ni pasta, kama ananitamkia mabaya, sitafedheheka, niko upande wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana amenituma asubuhi ya leo nikwambie usifedheheke, maana ukifedheheka watakufedhehesha wewe. Usifedheheke na taarifa, usifedheheke na magonjwa, usifedheheke na kuachwa. Ni kweli umeachwa na mumeo, Bwana anaambia nikwambie usifedheheke. Ni kweli hauna kazi, Bwana ananiambia usifedheheke. Ni kweli mambo ni magumu, Bwana ananiambia usifedheheke. Ukifedheheka Sijui unapitia nini, ila ninakuambia sikia